Karibu kwa nambari ya 13. Kabla tujaingia nambari ya 13, hakikisha umetazama nambari ya 12. Kwa kuipata nambari ya 12, unaweza bonyeza pale kwenye pop-up ili upate pia swali lingine la 12 ambalo ni bora zaidi na litakusaidia. Nambari ya 13 ni kuwa ninajua kila mmoja wetu ana kishorobo chake anacholima. Ninakuomba tu unitilie podo. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Haya ni maneno ya Neema, anamwambia Bunju wako nyumbani kwao mjini. Neema anamwomba Bunju msaada wa pesa za kugharamia matibabu ya mamake, ila Bunju anashikilia eti ana majukumu mengi. Nambari ya ba. Eleza wasifu 6 wa anayeambiwa maneno haya. 1 ni msiri, ana madeni mengi ila ameyazika moyoni. Pili ni mwenye bidii, anaamka asubuhi na mapema kuwahi kazini au kuwahi kazi. Mwenye hamaki, anakasirika anapoambiwa kwa Lemi anaposhuka chini darasani katika nambari. 4, msasa, anampa mkewe Neema uhuru wa kutumia mshahara wake atakavyo. Nambari ya 5, mwajibikaji, anashughulikia mahitaji yote ya nyumbani kama vile kununua chakula, mavazi, matibabu na karo. Nambari ya 6, mkarimu, anamnunulia mkewe Neema gari. Nambari ya 7 ni mwenye utu, anampeleka Neema hospitalini kupitia mpango wa Flying Doctors anapohusika katika ajali mbaya na kugharamia matibabu yake. Nambari ya 8, muhafidhina, anaambia Neema kuwa hawezi akakaa na wazazi wake nyumba moja, itakuwa laana. Nambari ya cha ni kuwa kwa hoja 10 eleza jinsi hali ya kutiliana podo inajitokeza tamthiliani. 1. Kugharamia matibabu. Neema anagharamia matibabu ya mamake Sara katika hospitali ya kifahari mjini anapopata matibabu ya maradhi ya moyo. Pili, kusaidia katika upishi. Dina anamsaidia Sara kumpikia mumewe Yona chakula kwa kuwa Sara amedhoofika kiafya kutokana na maradhi ya moyo. Tatu, Bunju anashughulikia majukumu yote ya nyumbani ili Neema aweze kuwasaidia wazazi wake. Nambari 4, Salome anapata ufadhili wa kwenda kusomea ng'ambo baada ya kupata first class chuoni. Nambari ya 5, Neema anatumia muda wake mwingi kazini, hivyo kukosa muda wa kumlea mwanawe Lemi, ila Bella anamlea na kumjuza hali yake ya nyumbani na shuleni. Nambari ya 6, Neema anawanunulia wazazi wake mtungi wa gesi ambao unarahisisha mapishi. Nambari ya 7, Bunju anapata mkopo wa benki unaomwezesha kujenga nyumba. Nambari ya 8, Bunju anashirikiana na Neema kwa kuwajengea wazazi wake nyumba kijijini. Nambari ya 9, Neema anamtumia baba yake Yona pesa za kununua dawa ila Yona anazitumia kunywa pombe. Nambari ya 10, Dina amekuwa akimsaidia sana Sara katika kukata tikiti ya kumsaidia kusafiri kwenda mjini, ila sasa anapelekwa Anapelekwa na Neema kwa gari lake. Nambari ya 10, Bunju anashirikiana na Flying Doctors kumshughulikia hata kubebwa na ndege Neema anapokumbwa na ajali japo hakuwa anamjua. Nambari ya 12, Asna anampa mamake Sara mahali pa kulala mjini alipokwenda kupokea matibabu yake. 13, Neema anawaajiria wazazi wake wafanyikazi wa nyumbani ila sasa hawako, hivyo kutaka kuwaajiri wengine. Nambari ya 14, Bunju anashirikiana na Neema kugharamia elimu ya Asna na Salome chuo kikuu. Nambari ya 15, Sara na Yona wanasaidiana katika malezi ya wana wao na kuhakikisha kuwa wamefaulu licha ya kuwalea katika shida. Asante kwa kutazama. Hapo ndio mwisho wa nambari ya 4. Kwa hivyo katika video yetu ijayo tutashughulikia kwa kina nambari ya 14. Taisoma kwa ufupi. Tamaduni, mila na desturi zetu zinazidi kuyakabili mabadiliko. Thamani ya mtoto wa kike imepanda na nafasi yake kupanuka. Thibitisha kwa hoja 12 maneno yaliyopigiwa mstari ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha alama 12. Asante kwa kutazama. Kama unahitaji kitabu cha maswali na majibu ya Bembea ya Maisha, tafadhali usisahau kutupigia simu ama kutu WhatsApp kwenye nambari iliyo kwenye description. Hapo ndio mwisho tumefikia. Usisahau kusubscribe kwenye hii channel, na pia ukiwa unataka kupata video kila wakati, bonyeza pale kwa kengele, na mwisho like hii video ili iweze kufikia walimu na wanafunzi wengine wa Kiswahili ili wanufaike. Asante sana kwa kutazama, tuonane katika video ijayo.